Makonda kuna vitu viwili vimetokea kwenye kesi ya Makonda. Makonda kaiomba mahakama impe siku 21 ajitetee kwamba Kubenea, kujustify kwamba Kubenea hana, yani no case to answer kwa yule kitu, kwa kile alichokiwasilisha Kubenea kwamba hakina, kisiproceed, kisiendelee. Wanasheria wangetusaidia. Kaomba siku 21 aielezee mahakama kwamba kwa maandishi actually nadhani wakili wake alikuwa anafanya hiyo kazi. Lakini hivyo pia lipo pingamizi la serikali. Sasa sijui ni pingamizi serikali wamewasilisha kwa mheshimiwa hakimu kuiondoa hiyo kesi mahakamani DPP. Yaani ngoja nitafute hiyo source alafu nitaisoma hapa. Lakini kuna hivyo vitu viwili.
Ndio maana mimi nimekwambia Makonda watu wanashindwa kumuelewa.
Makonda anajitetea yeye.
Hata GSM wanaweza kama wamefanya miscalculation. Yaani Makonda sasa hivi ukimwangalia kwa mbali akija hivi unaweza sema ni nyani, lakini akienda tena upande wa hivi kima huyu hapa. Sasa hivi watu hawamuelewi. Je, huyu kwa sababu hawaelewi, je, mkuu yuko naye au mkuu hayuko naye? Haeleweki. Kwa hiyo unaweza sasa hivi ukapiga mahesabu afu yakaja
Una maisha mwenyekiti wa TFF hajajua kama mwenyekiti wa TFF yuko naye au hayuko naye, si ndivyo?
hawajui kama mwenyekiti wa TFF ni wao au la.
Jimmy,
Na zile picha zilizopiga na mwenyekiti wa TFF na kwenye ile bunge la kutafuta katiba walikuwa wako vizuri sana na mwenyekiti wa TFF, ni marafiki hawa.
Jimmy,
Sasa ndio maana sasa hivi watu hawaelewi wanamuona mbona,
Na unajua alimtabiria akasema huyu anastahili kuwa msaidizi wa TFF, nakumbuka?
ndio maana nakwambia huyu ukimwangalia kwa pembeni kima, ukigeuka upande nyani hajulikani ni Chato gani Msoka.
Komando. Nani Jimmy, kuna jambo moja hamligusi kabisa. Eh?
Jambo gani? Jambo gani?
Sikiliza, utumishi wa umma, maadili ya utumishi wa umma unakutaka kutoa taarifa ya mali zote ambazo unamiliki kabla hujachukua ofisi. Sasa kama alipeleka hizo hati za viwanja huko akiwa mkuu wa wilaya, kwanza ukiwa mkuu wa wilaya unatoa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mtumishi wa umma, unatoa vitu vyote unavyomiliki na vitu ambavyo utamiliki ukiwa kwenye position yako. Sasa kama alitoa hati hizo, hizo hati zitakuwa kwenye nini? Zitakuwa kwenye ofisi ya maadili ya umma. Kwani ana shida gani? Kwani asiende huko atuambie kwamba jamani, angalieni nilichowasilisha ni huku na huku na huku.
Mange aliandika ilikuwa ni jana kama sio juzi, alisema kwamba
Mangi nani? Mangi tena au Mangi?
Mange kwenye Instagram
Huyu Mange Kimambi mtoto wa nanili, mtoto wa engineer?
alisema kwamba bi mkubwa na jamaa damu damu yani, na ana ulinzi mkali sana.
Ndo amesema hivyo Mange Kimambi.
Hiyo hata mimi nilisikia hiyo, nilisikia wanasema hivyo watu bwana, watu ambao walileta huko walinitumia message back channel, bwana ameandika hivi nani Mange Kimambi.
Niliona habari ameandika.
Mimi nikasema mimi habari za Mange siwezi kufuatilia hizo, too low sana,
Yeah.
lakini kweli
Eh? Itakuwa kweli.
watu wanaogopa kweli. Ndio maana nakwambia unaweza
Komando vipi bwana? Habari za Mange hutaki kufuatilia afu unasema kweli tena.
anasema kwamba inaweza kaa watu hawamuelewi, unaweza ukapiga calculation kama GSM wewe shangae ikawalipukia. Wewe Kubenea sasa hivi katulia kama hamuoni, yaani Kubenea utazani sio yeye. Na DPP naye umesema Jimmy kasemaje?
DPP amepeleka pingamizi mahakamani, kesi ya Makonda iondolewe kwa sababu haina mashiko. Tunasubiria uamuzi wa jaji.
Sasa mimi niliona hiyo habari na niliiona siku nikasema tuje kuidiscuss hapa. Ndio nakwambia mjini sometime ishi na connection. Ishi mjini na connection. Makonda bwana, ndio maana mimi nasema huyu aliishi vizuri na timu zote mbili.
Kwa hiyo komando mjini sio kusoma sana, ni connection tu.
Alafu ishi vizuri na watu. Wananikumbusha walikuwa wanasema ila watu walikuwa wanasema eti Makonda akija kwenye familia yenu anaanza kupendwa ila watu bwana wale.
Kwa hiyo koma, komando.
Hii bwana Makonda kama unanisikia watu za mitaani wavuta bangi wao wanasema sio mimi. Anasema bwana Makonda alikuwa akifika kwenye familia ya watu akiwa mdogo, ya wale marafiki ambao unashangaa babako anaanza kumkubali kuliko hata wewe mwenyewe Jimmy. Yaani kwa mfano mimi nifike kwenu Komando na kuja kwenu kwa kina Jimmy,
Babako ananikubali kuliko hata wewe. Watu bwana, au Jimmy yeye.
Ndo sifa za mimi nilisikia hiyo.
Alikuwa anafunga viatu, alikuwa anafunga kamba za viatu yule. Yule chuma ana ushawishi, ana haiba ya ushawishi by the way.
Jamani, Mange Kimambi amesema hivi, mnajua nilikuwa najiuliza sana huyu Bashite anapata wapi nguvu ya kupigania mali alizopola kwa watu. Leo baada ya kupost zile video za Bashite aking'ang'ania mali alizopola kipindi akiwa mkuu wa mkoa, nimeletewa habari kamili. Kumbe bwana Bashite ana urafiki mkubwa sana na bosi wa TFF yetu, ndiyo maana ana uoga wa kudai mali alizopora. Nasikia analindwa na wanajeshi kabisa, yaani kama zamani. Ni vile tu bosi wa TFF hawezi kumteua, ila jamaa bado hashikiki, na ndio maana haogopi kudai mali yenye thamani ya 2 billion Tanzania shillings, wakati mshahara wa mkuu wa mkoa akiulizwa hawezi kuwa na jibu. Naambiwa matajiri wanapata shida kuchukua mali zao walizopolwa na mbona akasema na Bashite. Bashite ndo Makonda kumbe, na Bashite. Maana Bashite anatumia jina la bosi wa TFF kushikilia hizo mali. Asa bosi wa TFF bwana anasema, na according to Mange Kimambi, bosi wa TFF ana ni rafiki yake mkubwa sana na huyu kijana wa nanili, kijana wa Mwanza. Sasa sijui ikoje kaka Komando.
Ndio maana nakwambia ishi vizuri na vijiji vyote viwili. Ukienda Chato unakaa vizuri, ukienda Msoga ishi vizuri, ishi vizuri na watu. So unakaa kaa tu, ukienda Chato unavuruga, ukifika Msoga unavuruga. Ishi vijiji vya watu, ishi navyo vizuri. Aliishi vizuri na vijiji hivyo vyote viwili. Lakini hao GSM na wenyewe approve kwamba kweli hiyo kiwanja, waende mahakamani wakaprove kwamba kiwanja walitapeliwa, na Makonda akaonyeshe risiti au akaonyeshe hati za mauziano.
Komando, komando, komando.
Jamani, ndugu zangu, tupo Patrice Lumumba hapa, nipo kwa rafiki yangu Komando leo kanialika. Hebu mfollow ndugu yetu Komando hapo, na ni follow Jimmy Jones, namsaidia ndugu yangu leo hapa, na mfollow moderator wengine Komando, Jimmy Jones, mfollow ndugu yetu Jordan pamoja na afisa Kipenyo kaka Msorini. Kaka Komando, endeleeni jamani.
Komando, nilikuwa nataka kuambia Makonda kuishi vizuri na Msoga, si mnaita Msoga nini? Msoga Kempu. Ukumbuke kijana wake alimtaja kwenye listi ya wauza madawa. Ipo kuishi vizuri na
Kaka hapa tunaongea kwa kodi bwana. Sema alimtaja kwenye list ya nanili, list ya tumia kodi bwana. Sasa hata watoto wadogo wapo chuo sasa hivi watuelewe tunaongea mambo mazito hivi.
kodi ya madawa.
Au sema uzangada.
Tatukana. Wauza gada hapana. Sema unga.
Hapana kutumia kodi, hakuna. Mbona wakija tukaongea kina Mbowe hatutumii kodi?